Niko na mashabiki wa Simba wamekuja kwenye mechi ya Yanga. Waswahili wanasema unapomwona Doto kulo hakosi. Nyinyi mmekuja kufuata nini?
Kwanza soma hii.
Hii ni bendera ya Tanzania.
Ehe.
Hapa uwanjani mmekuja kufuata nini? Mechi sio yenu.
Kwanza mimi ni Mtanzania. Alafu mechi inachezwa Tanzania. Yapo ni huku mkoani. Ya, kwa nimekuja kuangalia mpira wa Tanzania.
Wewe umetoka mkoa gani?
Hmm?
Wewe umetoka mkoa gani? Wewe umesema huku ni mkoani.
Ndio.
Umetoka wewe mkoa gani kuja kuangalia mechi?
Mimi nimetoka mkoa Temeke.
Mkoa wa Temeke. Umekuja kuangalia mechi wapi?
Mkoa huku Mbagala huku.
Kwa Chamazi. Ah, Mbagala.
Mbagala.
Umekuja kuangalia mechi ya nani?
Mm?
Mmekuja
Mtani, twende mbele na kurudi nyuma.
Sisi tulikuja kuangalia JKT. Sisi ni JKT.
Tumekuja kumwangalia mtani anacheza na JKT.
Eh.
Tumeiona mechi, wamecheza vizuri. Ya, mechi timu zote mbili walikuwa vizuri. Ila tu kwa sababu JKT wametoka huko, Masau Bwire naye sijui kaongwa nini, sijui Masau Bwire bana akionaga Yanga sijui anapagawaga nini rafiki yangu. Anaenda kutoa wachezaji wazuri kina Dilunga, anaweka wachezaji wengine. Mmeacha mapengo makubwa, timu ya Yanga ameshinda tena 5. Yaani wametimiza ahadi yao na
Lakini kaka, mimi sijamuona leo Masau Bwire uwanjani. Wewe umemwona Masau Bwire uwanjani?
Kwani hajaja?
Yote kwa yote tukiachana
Au kwenye benchi umemwona Masau Bwire?
Muona mimi jamani.
na mambo ya Masau Bwire, yote kwa yote tunaomba tu TFF kuanzia hivi sasa,
Wamalize ligi ili Yanga awe bingwa.
hapana, kuanzia sasa uwanja Chamazi ufungiwe, abaki anatumia Azam peke yake, kwa sababu inaonekana kwamba uwanja Yanga na upepo nao kwenye huu uwanja tangia ligi imeanza na mechi zingine mpaka sasa hivi duniani kote Yanga ndo timu ya kwanza kwenye mechi nne kufunga magoli 17.
Wafungie uwanja. Fungiwe.
Na unaipa kongole.
17. Umesema 15?
17.
17.
Na unaipa kongole.
Hiyo.
Na boli linatembea.
Lazima mpira ni kitu ambacho kiko wazi.
Subiri
Linatembea.
Nitaongea mimi, nitadanganya, lakini wapo watu wataongea ukweli.
wataongea ukweli.
Kwa kiukweli kwenye mechi nne goli 17
17.
Na pila limetembea.
Mimi tangu nianze kushabikia mpira sijaisikia hiyo. Mechi 4 goli 17. Hiyo ni hatari.
Hivi wale hawa Yanga wakiwa pale Taifa, si ndio hao wanaopiga piga hizi goli nyingi nyingi?
Ndio tunashangaa kwa nini?
Sasa mnataka wapelekwe uwanja gani?
Kwa nini?
Subiri, rudia swali lako.
Ngoja ngoja. Kwa nini tumekuomba TFF wafungiwe?
Swali lako.
Waufungie uwanja. Huu tumezoea Azam mwenyewe anacheza peke yake.
Kule Yanga furukuti.
Kule Yanga shindi hivi.
Hawezi kushinda 5. Yanga kule 1 1, 1 2, 1 2.
Sasa nyinyi mkicheza ule uwanja wa Taifa, nyinyi mnafanya vizuri. Mmeufanya nini ule uwanja? Mpaka Yanga anashinda goli moja.
Ule si uwanja wa Taifa.
Ule ni uwanja wa Taifa.
Wewe ushasema uwanja wa Taifa.
Mmeufanya nini nyinyi?
Wana taifa wenyewe ndo sisi.
Ndo sisi.
Wanataifa wenyewe ndio nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo mnataka uwanja huu ufungiwe achezee Azam.
Arudi mjini, arudi mjini.
Haya. Arudi kule mjini acheze. Huku wale watoto wakija huku haya mataa makubwa mno.
Wana yini wanachanganyikiwa.
Wakija mataa na wachanganya haya.
Mara ice cream, kwaju.
Mara skrimu si nini wapo kwajwa na lewa.
Mimi nimepata tetesi. Nyinyi ule uwanja kuna mlichofanya Yanga awe anashinda goli moja moja.
Ule uwanja ni mkubwa.
Hapana.
Pumzi.
Ule uwanja ukubwa si umri tu wa nje, lakini
Hamna.
We mpaka ground ile,
vipimo ni hivi.
Hamna, hamna, hamna.
pitch ile.
Kwanza hapa kuna mambo mengi. Wakitoka hapa naenda ice cream.
Unaenda
Ehe.
Sasa kule Taifa mambo hamna.
hamna. Kule hamna mambo. Unaona mimi jitaa imepanda mpaka juu.
Ukienda huko ndani nasikia unaoga huko.
Kwa hiyo mkija huku mnachanganyikiwa taa.
Wale wanachanganyikiwa taa hii, Yanga washauzoea uwanja. Ndio maana tukazungumza swala la TFF.
Kwa nini Yanga?
Watulete kule kwenye jua, sisi tunapopigwa na jua kwenye uwanja wa Uhuru kule.
Kwa nini Yanga anang'ang'ania huku Chamazi bwana? Kwa nini wanang'ang'ania Chamazi?
Lakini huyu JKT huyu michezo yote mitano iliyopita yote kakung'utwa pale pale.
Sasa alishuka daraja.
Aishuka daraja. Huyu mpya huyu.
Huyu mpya.
Huyu mpya huyu.
Mpya.
Huyu ni JKT NBC.
Sasa huyu JKT NBC huyu kala goli 5 uwanja wa Chamazi.
Lakini kusema la ukweli bana, tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Yanga hii tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Yanga hii imefanyaje?
Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu.
Imefanyaje sawa?
Tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu. Goli 17 mechi ngapi?
Tumwachie Mungu.
3, 4. Mechi 4 goli 17.
Historia.
Tumwachie Mungu.
Bwana, mashabiki wa Simba wanasema kwa Yanga hii tumwachie Mungu. Hii Yanga tumwachie Mungu imefanyaje?